Usihofu rafiki yangu, usihofu ndugu yangu, pamoja na udogo ulio nao, Mungu anakupenda sana, malaika wanakupenda sana, Mungu anakulinda na kukuongoza. Hakuna dhambi itakayokutokea kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Usiogope, wakikutukana wewe kaa kimya, wakikuonea wewe kaa kimya. Yesu atakulinda na kukusaidia. Mshangilie Yesu kwa makofi mazito mpendwa.
Amina.
Huyu Yesu ni mzuri Bwana. Huyu Yesu ni mzuri Bwana. Alimuona Petro, yaani Yesu yuko kule mbinguni, akamwona Petro. Petro anahangaika ndani ya gereza. Petro ametulia ndani ya gereza. Petro nadhani alikuwa anakiwaza kwamba kesho ninaenda kuchinjwa, lakini potelea kwa mbali nikichinjwa, alimaanisha hubiri habari njema. Nikichinjwa nikiwa ndani ya Yesu hakuna shida. Wakinichinja, Yesu anasema kwamba, sikia mpendwa, Yesu anasema kwamba msiogope wale waharibu mwili, bali nitaonyesha mtu wa kuogopa. Muogopeni yule ambaye anaweza kuharibu mwili na roho pia kutoka katika jehanamu ya milele. Anayeharibu mwili baada hapo hawezi kufanya lolote, lakini yule anayeharibu roho ndio wa kumwogopa, ambaye ni Mungu wa kumwogopa. Ngoja nikwambie mpendwa, Petro hakuwaogopa wale watu, akasema kwamba potelea kwa mbali, lakini Mungu aliona kwamba siwezi nikaacha hiki chombo kikaharibika. Hiki chombo bado nakihitaji, hiki chombo bado nakihitaji, nifanye kuitumikia katika ufalme wangu, hiki chombo ninakihitaji. Mungu akawa ameshuka, Yesu akashuka, Yesu akashuka, akamtoa ndani ya gereza. Petro alikuwa amefungwa ndani ya gereza, Yesu akamtoa. Yesu hakujalisha kwamba huyu ni mtoto wa namna gani. Yesu akamtoa ndani ya gereza. Petro akawa shangaa shangaa, kweli nimetoka au sijatoka, au wala nima au inakuwaje? Ngoja nikwambie mpendwa, Mungu ashakutoa katika gereza. Shetani alikuwa akikutesa katika dhambi, alikuwa akikutesa katika uovu, alikuwa akikutesa katika uongo, alikuwa akikutesa katika uzinzi, lakini Yesu kashakutoa katika gereza. Ushatoka katika gereza, ushatoka katika gereza, katika gereza harudi tena.
Amina.
Endelea kusimama katika mpango wa Bwana, endelea kusimama katika nguvu ya Mungu. Mungu atakusaidia. Shetani atakuwa anatamani kukurudisha, lakini mpendwa, nikwambie, hautarudi tena, hautarudi tena, kwa sababu wewe ukubali Bwana wa Bwana, Mungu wa Mungu, mfalme wa mfalme, ambaye hatikisika. Yeye ni mwamba imara, hatikisiki milele. Yeye ni mwamba imara, yeye ni aliyekuwepo na atakayekuwepo milele hadi milele. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie kwa makofi mazito.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Yesu nampenda sana. Mwambie mwenzako, je, wewe unampenda Yesu? Wengine wewe unampenda Yesu?
Ampenda. Ampenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amekwambiaje?
Anampenda.
Anampenda Yesu sana.
Ndio.
Endelea kumpenda Yesu, utaona faida yake.
Amina.
Ngoja nikwambie, sidhani kama ushuhuda nishautoa hapa, na kama nishautoa labda nimesahau. Wakati nilikuwa na umri kama miaka kama 12 hivi au 11, wakati nachunga ng'ombe za baba yangu. Wakati niko ninachunga ng'ombe, nilikuwa na wenzangu, ndugu zangu, tulikuwa tunachunga ng'ombe. Wakati tulikuwa tunachunga hiyo sehemu kulikuwa na matunda ya zambarau. Tulikuwa kwenye kichaka kidogo tu ambacho kilikuwa kimejitenga. Wakati tukiwepo mahali pale, tukawa tunakula matunda ya zambarau. Mimi nilikuwa nimepanda juu ya kichaka kule juu, wenzangu wako pale chini, upande wa chini. Au kichaka alikuwa amelala upande hivi, kama maji hivi, maji yako chini, kichaka kwa upande wa juu hivi. Tuko tunakula matunda. Wakati huo ng'ombe tulikuwa tumeziacha ng'ambo nyingine, au kichaka kako ng'ambo nyingine. Wakati tulikuwa tunakula yale matunda, mimi nilikuwa kwa upande wa juu. Ghafla, sijui ni Roho wa Mungu alinifunulia, sijui. Wakati huo nilikuwa bado mtoto, najua vitu vingine vya kiroho nilikuwa bado sijafahamu. Ghafla nikashangaa nyoka yuko nyuma ya kisogo changu, cobra ameachama meno yako juu. Nilipomtazama nikaona meno yako meupe kama mtoto mchanga, lakini sikuwa na hofu. Sijui nilikuwa bado ni mtoto, sijui, sikuwa na hofu. Nyoka ameachama anataka kuning'ata, cobra nyuma ya kisogo changu. Yaani nilitaka kuangalia hivi. Shangaa bonge la nyoka limeachama hivi. Unajua kilichotokea, nikashuka taratibu kwenye kichaka. Unajua kwenye kichaka ambao kina miti miti, huwezi kushuka ghafla ghafla. Nikamwambia wenzangu, jamani nyoka, wakashuka wakatumbukia kwenye maji wakavuka ng'ambo. Na mimi nikashuka taratibu nikatoka kwenye maji nikavuka ng'ambo. Wakasema niko nawadanganya. Wakasema niko nawadanganya. Nikamwambia sikilizeni, mimi siko nawadanganya. Mkitaka kujua kama nawadanganya, tupeni mawe kule. Waliotupa kule mawe, wakashangaa ngome inatoka kule juu inapepea juu ya maji. Chini. Ngoja nikwambie, asingekuwa Yesu leo usingeniona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri sana.
Amina.
Asingekuwa Yesu usingeniona mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani alikuwa ameandaa kunimaliza mapema mapema nikiwa mdogo. Ngoja nikwambie, kuna wachawi ambao wanapenda kuangamiza watoto wakiwa wadogo wadogo.
Amen.
Kuna waganga watu wanao kuangamiza watoto wakiwa wadogo wadogo, lakini kwa sababu ulinzi wa Bwana uko juu yao, katika jina la Yesu hawawezi, hawawezi tena, hawawezi tena, kwa sababu damu ya Yesu ishamwagika juu yao, iko ndani yao. Shetani akijaribu kuwaangalia hawaoni, anaona utukufu wa Bwana ukiwazunguka. Shetani atajaribu kila namna kujaribu tu, lakini atakuwa anaona utukufu wa Bwana unazunguka. Herode alikuwa ametazamia kwamba kwa vile juzi amemuua mtumishi mwenzake Petro, akajua, yani akamejaa akamefua, akasema kwamba yeye mimi ndio mfalme, mpaka watu wanasikiliza vizuri. Akasema kwamba hata hii kesho baada ya Pasaka, lazima huyu naye muondoe ili niendelee kupata sifa. Lakini hakujua kwamba mpango wa Bwana uko namna gani, mpendwa. Mpango wa Bwana uko kinyume na mawazo ambayo mwanadamu anakuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kuwaza kwamba mimi natamani kwamba nifanye hiki, lakini kumbe Bwana yeye hajatazamia hivyo. Ngoja nikwambie, Bwana, oh, Yesu akawa amewaibisha nchi nzima, kama ameaibisha ufalme, kama ameaibika. Wanashangaa mpaka wale walinzi, huyu jamani mchawi au inakuwaje? Sisi tulikuwa tunamlinda tangu asubuhi, wala hatuoni milango ikiwa imefunguliwa. Sisi tunamwona huyu jamaa hayupo tena. Asubuhi anaamka kumwangalia, huyu jamaa hayupo tena. Wakaangalia kwenye lindo la kwanza, huyu jamaa hayupo tena. Wakaangalia kwenye lindo la pili, huyu jamaa hayupo tena. Wakaangalia kwenye lindo la tatu, huyu jamaa hayupo tena. Kwenye lindo la nne, huyu jamaa hayupo tena. Mpaka chumba cha ndani, huyu jamaa hayupo tena. Wakajua kwamba huyu jamaa ni mchawi. Kumbe ngoja nikwambie mpendwa, watu waliookoka wao wako juu ya wachawi wote dunia nzima. Mtu ambaye ameokoka ni zaidi ya mchawi, ni zaidi ya mchawi. Na ndio maana ukisimama ukisema kwamba pepo toka, pepo anatoka. Ukisema kwamba ninakataa hiki, vinakuwa hivyo hivyo. Ngoja nikwambie mpendwa, yaonekana kwa vitu vingi ambavyo havielewi. Shetani amekuwa akitazamia mambo mengi juu ya maisha yako, lakini ngoja nikwambie, kwa sababu una Yesu, ninakwambia shetani hakuwezi tena.
Amina.
Ukipenda unaweza kumpigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.